Siti, mambo vipi?
Tena yani da, poa poa sana.
Nafurahi sana leo kuongea na wewe tena. Ni muda mrefu umepita tujazungumza, lakini nafuatilia mambo yako, mambo mazuri makubwa yametokea katika kipindi hiki. Nikupongeze sana kwa kuendelea kufanya kazi nzuri.
Asante sana.
Mwaka huu umekuwa umeanzaje? Leo ni Feb, lakini naamini kuna mengi tayari yashafanyika. Umeanzaje mwaka?
Kiukweli kwa mwaka jana ulikuwa mzuri sana, na kwa hiyo tuna expect mwaka huu pia nao utakuwa vizuri sana. Of course tumeuanza vizuri sana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuanza kwa mwaka kabla ya Busara nilipata safari ya India, lakini kurudi pia tukapata kama Siti and the Band, tukapata pia kufanya kwenye Busara Plus ambayo pia tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo yeah, nahisi tumeanza vizuri. Yeah.
Okay, sawa. So show ya mwisho kubwa nadhani ilikuwa hiyo Sauti za Busara. Hii imekuwa ni mara ya ngapi mwaka huu? Hazihesabiki.
Sauti za Busara naona kilichobakia sasa hivi naona ingekuwa watufanye tu partners. Kwa sababu kila japokuwa wana utaratibu fulani ambao ni mzuri kwamba kila mwaka wanaweza wakasema mara hii usifanye au ufanye wengine, ili next time labda wateja wawe, wa fans wawe na shauku zaidi.
Okay.
Lakini inatukuta lazima tutafanya in one way or another, tutafanya tu. Kwa mara hii tumefanya kwa fumba, lakini ni show ambayo imependwa zaidi.
Kwa nini imependwa? Nini siri? Nini kikubwa mlichokifanya mwaka huu?
When it comes kwenye stage na live for Siti and the Band, hatuna masahara.
Hamna mchezo.
Yani hatuna mchezo. Hatuna masahara kabisa. Kwa hiyo yeah, hata ukiangalia show ya live, yani mwenyewe utasema kwamba ulikuwa mpo mwendo wa hali ya juu.
Hongereni sana. Lakini ni kupongeze vile vile, ni majuzi ulishinda katika tuzo za filamu Tanzania, Best Supporting Actress. Kitu kikubwa sana hiki, unaimba, unaigiza, unafanya vizuri. Ilikuwaje tuzo hii imekuwa na maana gani kwako uliposhinda?
Maana kubwa sana kwa sababu ni filamu yangu ya kwanza. Na filamu ya kwanza hiyo pia kushinda kwangu mimi imenipa faraja kwamba chochote ninachokiamini naweza kufanya, alafu kwamba tayari nina kipaji tayari mimi ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuimba, kwenye kuigiza kwamba naweza kufanya vizuri pia. Ni kama talent mpya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo nimepepea vizuri ukiacha ubalozi kwenye kuimba, lakini nimepepea vizuri bendera ya Zanzibar pia kwenye filamu. Especially ni filamu ya kihistoria. Ukizungumzia Vuta Nikuvute, ni filamu ya kihistoria kwa Zanzibar ambayo itaishi siku zote Zanzibar. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa kupepea kwenye hiyo filamu kutokea Zanzibar.
Kwa yule ambaye hajaitazama Vuta Nikuvute, uhusika wako kwenye hii filamu ni nini? Umecheza uhusika gani?
Nimecheza uhusika kama nafasi ya tatu ukitokea kwenye wahusika wakuu masteri.
Yeah.
Kwa mimi ni katikati ambaye supporter kwa wakuu wa filamu. Kwa hiyo ni uhusika ambao ni mwimbaji kama nafasi ya kwanza alitakiwa lazima apatikane mwimbaji ambaye pia ni actor, lakini ni mwimbaji na actor ambaye anahusika mwanamke ambaye anajiamini, lakini pia anatoa support kwa watu ambao wana changamoto kubwa sana kutoka kwenye familia zao na kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye serikali. Lakini mimi nawapa hiyo support kupitia mziki wangu.
Okay.
Yeah. Huko sijulikani Siti.
Huko unaitwa nani?
Na Mwajuma.
Mwajuma.
Mwajuma kwenye Vuta Nikuvute. Hongera sana. Bahati mbaya mimi sijapata bahati ya kuitazama Vuta Nikuvute, kwa hiyo naamini ninakosa vingi, lakini inshallah very soon nitaitazama pia.
Muhimu.
Kikubwa kingine ambacho nimekifanya mwaka huu, nilikuwa natazama filamu ya Idris Sultan, Married To Work. Nimeongea na Idris mwenyewe, nimezungumza pia na mwigizaji Grace Washuka ambaye ameigiza kama Malaika. Lakini nakumbuka nilipokuwa naitazama kuna ile scene ambayo wamekwenda kuburudika, alafu namuona rafiki yangu Siti na bendi yake pale wanatumbuiza kwenye filamu. Nikasema wow, mambo makubwa haya. Imekuwaje kwanza ukawepo kwenye Married to Work, filamu ambayo inaonekana Netflix, kubwa kabisa?
Of course kwa Zanzibar, ukizungumzia sasa hivi Zanzibar na sanaa, Zanzibar na mziki, huwezi kukosa kuizungumzia Siti and the Band. Yaani huo ndo ukweli. Na kwa sababu sio tu kwa sababu tunapendwa, lakini kwa sababu tunafanya kazi nzuri pia. Na tunapeperusha pia hiyo bendera ya mziki kwa Zanzibar. Kwa hiyo nahisi kulikuwa kuna haja ya kutosha ya kwenye filamu hiyo kuona hakuna kitu chengine maadamu tunakwenda Zanzibar, basi tuwashirikishe pia Siti and the Band. Lakini ukiangalia kwenye ile scene, ilikuwa ni scene ambayo inahusisha, kwa sababu ukiangalia the whole story ilivyo, ilionekana kuna umuhimu, kuna nguvu kubwa ya mziki kama ku connect, una connect watu. Kitu gani kiwa connect hawa watu? Of course mziki una powerful spirit, eh?
Yeah. Yes.
Na especially kwa mziki wa Siti and the Band una more powerful spirit. Kwa hiyo yeah, hiyo scene ilikuwa inahitajika tu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nakumbuka baada ya kumaliza kuimba yule Malaika, kile kionjo cha wimbo wako kikamwingia sana. Unaweza ukatukumbusha ni wimbo gani uliouimba, na kama ukiweza utupe flavor kidogo?
Wimbo ulipofanya na nani, Sultan? Yeah, napenda kumuita Sultan. Ulikuwa umwambie auimbe, manake mpaka yeye kichwani mwake tayari una rotate.
Anao umeshakaa.
Okay. Unaimba hivi? Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Ashiki baya, ubaya, ubaya sana. Oh, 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 ah. Inatosha.
Basi nakumbuka Malaika, hicho kipande cha hicho ndio kilichomkaa akawa nakiimba wakati wamerudi nyumbani sasa baada ya kuzunguka na kupata raha za Zanzibar. Ulijisikiaje kushiriki kwenye filamu hii?
Yani ni faraja unaona kushiriki kwenye nahisi kuna huo upepo tayari una kujia kwa Siti Amina, kwa Siti and the Band, unaona, ambaye huwezi kujua pengine ni filamu ya kwanza kuingiza mziki, pengine ndio mwanzo wa filamu nyingine, sio tu kwenye masteji lakini pia kwenye filamu.
Okay.
Kwa hiyo yeah, it's a good thing kwetu pia.
Oh, okay. Sawa. Uliniambia kabla ya Sauti za Busara mlikuwa mmeenda nje, mlikuwa mmeenda ni nchi gani?
Hiyo ilikuwa ni special project ambayo nilikwenda mimi Siti Amina
Wapi?
India.
Oh, ulienda kufanya nini India? Mji gani ulienda?
Nilienda mji unaitwa Kochi, Kerala.
Okay.
Ehe, kwenye kitongoji kinaitwa Kochi. Kulikuwa kuna project moja inaitwa Afro Asia Project ambayo inakutanisha wasanii tofauti kutoka wa Afrika na wa Asia. Afrika tuliingia Tanzania na wa South Africa na wa Ethiopia. Halafu kwa Asia waliingia India na China. Kwa hiyo tunakutana pamoja, tunatoa story za kihistoria ambazo ziliwahi kutokezea kwenye pande zote mbili between Asia, zilizokuwa zina connect between Asia na Afrika.
Na kulikuwa kuna hiyo story kubwa zaidi ambayo ilishawahi kutokezea ya giraffe ambaye ilichukuliwa East Africa, akazungushwa huko Asia kote kupitia India mpaka China.
Yeah.
Kwa hiyo waliona ipo haja kuelezea hiyo historia kupitia mziki na visuals nyingine kama za puppets ya kwa pamoja.
Okay. Ulikaa kwa siku ngapi huko?
Kwa mara hii nilikaa 1 week India.
Okay. Aha. Sawa. Sasa Siti, kitu gani kinaendelea? Mna rekodi muziki mpya au nini? Tegemee nini hivi karibuni kutoka kwenu?
Mashabiki wote wanasubiria hilo. Tumesha rekodi, tuna tayari album lakini bado released, kuwa released. Kwa hiyo mashabiki watarajie karibu ya hatua ya Euro kwenye katikati ya mwaka ama baada, watarajie kwamba mwaka huu Siti and the Band wata release album mpya ikiwemo na videos ndani yake.
Okay.
Kwa watarajie vitu vipya kwa mwaka huu.
Basi tunasubiria kwa hamu kubwa sana. Kuna ushirikiano wowote pia utakuwepo hivi karibuni tutarajie, ama ni wewe mwenyewe na bendi yako?
It's still exclusive. Vitu gani vinafanyika, lakini wajue tu kwamba mwaka huu kwa Siti and the Band vitu vipya siku zote.
Okay.
Of course tunakaa muda kidogo kwenye kutoa vitu vipya tofauti na live, lakini kwa huu pia watarajie vitu tofauti tofauti hata kwenye social media zetu, watarajie kwenye ukuaji zaidi na vitu tofauti zaidi, lakini hata kwenye miziki yetu anything can happen anytime.
Yeah. Yeah.
Support kwao ni muhimu sana.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anatamani sana, aliyetazama Married to Work alafu akaona Siti and the Band wakitumbuiza, anasema nikienda Zanzibar nataka nikamuone Siti na bendi wakitumbuiza. Unapatikana wapi Siti? Unatumbuiza wapi?
Swala zuri, lakini kwa Siti and the Band sasa hivi hatuna regular gigs za wapi unaweza kutupata. Pa kutupata pekee ni kutufuatilia kwanza kwenye social media zetu. Dunia imekuwa ndogo sana.
Okay.
Watufuatilie, waandike SI City, sio City ya mji, City with SITI, Siti and the Band. Social network zote hakuna underscore, hakuna nini, waandike tu Siti and the Band, wafuatilie, wataona hapo ratiba zetu zote, kitu gani kinafata na lini na wapi. Tunawapenda mashabiki, najua wanatupenda sana na sisi tunawapenda sana. Wanaelewa mziki ambao tunaufanya na tunawaahidi sio mziki kama miziki mingine kwamba kila siku utatoa ngoma mpya.
Yeah.
Lakini tunaamini tunachokifanya tunacholetea wanakipenda, watufuatilie, watusupport. We believe on them kama wao wanavyo believe on us. Yeah, watufuatilie, yeah, tufanye mziki huu wa utamaduni, mziki huu tunaofanya uzidi kuwa live, uwe hai. Yeah.
Okay.
Ni zawadi kubwa sana kwetu na kwao.